Upate jibu.
Sijaliuliza.
Hukujaliuliza basi utaliuliza, lakini nitoe shout sana kwa watu wanaotazama kupitia YouTube channel. Wanasema mwacheni mtumishi aongee, mbona kama mnamkatisha? Sawa, tunaheshimu.
Tunafeli kwenye hilo.
That's why tujapiga track number 2 tena. Danchibo Mnyama, asante. Abu Mikazo, Ayubu Abdalla anasema Anthony Kapola is a national treasure. Mnaweza msinielewe sasa hivi.
Wow.
Okay. Sawa, sawa, sawa.
That's lovely.
Yes.
National treasure.
Kubwa.
That's lovely.
Hongera kwa hilo.
Thank you.
Hivi kakaangu, siku ya kwanza pap Mungu alivyoniumba Adamu yani. Pap. Dunia mami ulikuwa huna story hii. Dunia ilikuwa ina kila kitu. Milima, mabonde, maziwa, unajua bahari, miti ya matunda yote unayojua wewe, wanyama, twiga, elephant, zebra, monkey, nani, cockroaches and everything. Kwa hiyo nikaenda zangu pale pap nikapiga hatua kama mbili tatu tu nikaona sasa itakuwaje sana alafu sasa kwa hiyo Mungu akaona kuna kitu umemiss, njoo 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 njoo, akanizimisha pale pap kwenye ubavu wangu wa kushoto pale, akanitolea kina Hawa hapa.
And I love the way you are preaching. Your style is excellent.
Can I get an amen?
Amen.
Kwa nikaletea kina Hawa.
Hey. Hapo damu unajua masera masera hivi, you are going to be a pastor. I'll pray for you, man.
Oho.
Ah, my mama, she's happy right now to hear that.
We'll talk about it. We'll talk about it. Yeah, and me, I choose. I offer myself to be your mentor.
Ah.
I'll guide you in that. Na nitamwomba Mungu anipe hiyo neema kabisa.
Kaka yuko tayari, yuko
Pastor Mchomvu.
Yeah?
Mzee Mchomvu
tayari, yuko
Yeah, yani he's coming.
kama kaongeza sauti hivyo.
He's coming. I like the way he's doing his thing. Hey, come on, come on, come on.
Sasa swali linakuja hapo hapo, Pastor ndio nilikuwa mami ajue kwamba ilikuwaje.
Kumbe ulikuwa unauliza swali. Ndio unahubiri.
Kwa Mungu alivyoniumbia mimi sasa kutoka kwenye ubavu wangu kwamba nimekuumbia huyu ili akusaidie. Kwa hiyo wanaume wote hapa wanatakiwa wafahamu kwamba wanawake wapo kwa ajili ya kutusaidia kwa engo moja ama nyingine. Lile tunda la kati ni lipi? Maana hiyo mistake mwenyewe kila nikikumbuka hivi tunda la kati niliambiwa nisile, nimekula ni ipi? Sikumbuki. Hebu tukumbushe kwa pamoja leo lile mti ama tunda la kati.
Ngoja sasa uniruhusu
Hilo ndo sababu ya kila problem.
nitaenda hivi. Nafikiri kama mtajali tusome kidogo.
Sawa?
Yeah, mimi ni mchungaji, so I would love to huyu hapa umeme wa
Sawa. Unatumia
Sawa.
Biblia. Ipo story
simu ya mchungaji haina password mami eh?
No.
ipo kwenye kitabu cha Mwanzo. Sawa, kwenye uumbaji Adam aliumbwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Ndio.
Sawa? Kuanzia mstari wa 26 pale Mungu anasema na tumfanye mtu huyu kwa mfano wetu na kwa sura yetu ili akatawale. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu
Sasa kwa mfano wetu, kwa mfano wangu.
kwa mfano wetu.
Mungu asema hivyo kwamba kuna miungu wako wengi.
Yes. No, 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 no. Kwa mfano wetu alikuwa anazungumzia the divinity. The divinity. That's another story. And it's going to take time.
Okay.
So ngoja tu concentrate kwenye hii kwanza. Sawa? Anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila chenye kutambaa kitambacho kwenye uso wa nchi.
Wa dunia.
Sawa? So Mungu alipomuumba, Biblia inasema hivi, akawaumba mwanamke na mwanaume akawaumba. Sawa? Alafu baadaye kwenye Mwanzo 1, hiyo ni Mwanzo 1:1. Alafu kwenye Mwanzo sura ya 3 Biblia inasema Mungu sasa anamchukua, sura ya pili anamchukua mwanadamu sasa anamtengeneza from the blueprint into the physicality. Kwa sababu alipokuwa anaongea aliongea as a plan. He was an, yes, anasema na tumfanye.
Na hili ilikuwa ni plan. Okay.
So it was a plan.
Okay.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, anasema aliwaumba.
Okay.
So to God when he is planning, he is creating. So Mungu asubiri ashike ndo aumbe. Mungu anaposema ndo anaumba. Kwa kusema this is what we are going to do, kwa Mungu ameshafanya. Arudi nyuma. Sasa sura ya pili Mungu anachukua udongo sasa anakamilisha alichokisema. Then anamtengeneza mwanadamu. Sawa? Sasa ukisoma pale mwanzoni kuna mwanadamu, kuna anasema na tumfanye mtu mmoja kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu sasa baadaye mwanamke na mwanaume aliwaumba. Alafu anachukua huyu wa pili kwenye sura ya pili hapa anasema anachukua udongo anamfinyanga kwa mkono wake. Alafu Biblia inasema akampulizia pumzi akawa nafsi hai. Sawa? Alafu akamchukua huyo mmoja aliyemuumba kwa udongo akamweka kwenye bustani. Sawa? Wengi wanasemaga inaitwa bustani ya Eden, lakini haitwi bustani ya Eden. Biblia inasema hivi, Mungu aliipanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Kwa ile bustani ilikuwa kwenye mji unaitwa Eden upande wa mashariki.
Upande wa
Mashariki, yeah.
Ndio maana inaitwa bustani ya Eden.
Kwa hiyo Eden ni eneo kubwa ambalo upande wake wa mashariki ndio ulikuwa na bustani, haikupewa jina. Kwa hiyo bustani akamweka mwanadamu. Alipomweka mwanadamu mle ndani akaweka miti, akaweka wanyama, akaweka viumbe wengine. Alafu akasema miti yote unaweza kula isipokuwa mti mmoja ambao huwezi kula matunda yake. Mungu aliweka kama principle kwamba miti yote ya bustanini unaweza ukala kasoro mti mmoja.
Shetani akatokea hapo sasa, mami ten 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 ten.
Sasa Eva akaumbwa, Adam akamuumba, I mean Mungu akamuumba Eva.
Eva.
Alimuumba Eva one day,
Nyoka sasa.
Eva akawa yuko bustanini peke yake. Niliwahi kuzungumza one of my clips ambazo nimepost juzi.
Hapo iko deep hapo, naomba usikivu uwe makini kidogo. Mtajua ni mti gani huo hapa hapa leo leo.
Leo nawapa mti. Yeah. Nilikuwa nazungumza juzi
Yao yao.
kwenye clip moja na nimeipost Instagram ya Pastor Tony Kapola. Nimesema siku ambayo mwanamke alileta chakula nyumbani, hiyo ni debate nyingine. Najua siku ambayo mwanamke alileta chakula nyumbani walifukuzwa wote kwenye bustani.
Okay.
Yes. Alileta tunda siku moja tu mwanamke na likaleta madhara. So it is never safe in a marriage kumwachia mke wako afanye kila kitu. It's a story.
Kama mtu anaumwa.
It's a story for another time.
Oh, sawa lakini sawa.
We'll talk about it. We'll talk about it.
Sawa.
Kijakazi inabidi awe hapa.
We will talk about it.
Malizia hapa hapa kwenye tunda, kakangu kasogea huyo hapa. Ehe.
Aha.
Ehe.
Sawa. So
Adamu akawa na Eva, Adamu akawa mbali kidogo na Eva.
mbali kidogo, Eva akaenda, nyoka akamwambia hivi, je, Mungu amesema msile matunda yote ya bustani? Eva akamrekebisha akasema hajasema tusile yote. Amesema tusile matunda ya mti huu. Sawa? Unaitwa ni mti wa katikati, lakini actually haijasema hivyo Biblia. Haijasema ni mti wa katikati. Actually mti uliokuwa wa katikati ni mti wa uzima, ila mti ulikuwa umepandwa eneo hilo. Mti wa uzima na mti huo mwingine viko around there.
Nyoka alimwambiaje Eva?
Akamwambia, je, Mungu alisema msile matunda? Na kusomea sasa. Let me read it for ili nisije nikakosea watu wakapata cha kuni nani cha kunisemea hapo.
Sawa.
Sawa? Hapa kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza anasema hivi, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani. Remember, mstari ule wa kwanza una maana. Kila kitu ambacho Mungu anakiandika kina maana, hata koma kwenye maandishi yana maana.
Ndio.
Alianza kusema hivi, nyoka alikuwa mwerevu. Lile neno mwerevu maana yake anakuonyesha how smart this creature is.
Smart.
Kwa hiyo hata hili swali lilivyoulizwa, limeulizwa from a smart mind. Anasema hivi, je, Mungu amesema msile matunda yote? Mwanamke anajibu akamwambia, matunda yote ya miti ya bustani twaweza kula. Kwa hiyo anamwambia matunda yote tunaweza kula. Mstari wa 3 anasema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani amesema msiale, msiaguse, msije mkafa.
Msije mkafa.
Msije mkafa. Kwa hiyo yalikuwa ni matunda ambayo Mungu alisema si, anamjibu nyoka, ambayo ni kitu ambacho Mungu alimwambia Adam kwamba siku mkila matunda haya mtakufa.
Huyo ni Eva anamjibu nyoka sasa. Mtadhurika.
Sawa? Nyoka akamwambia hakika hamtakufa.
Kumbuka nyoka mwerevu hapo.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Yao yao.
Mwanamke alipoona ya kuwa mti ule unafaa kwa chakula, namba 1, anasema wapendeza kwa macho na mti unatamanika kwa maarifa.
Umeelewa bwana?
Sasa nataka uangalie character.
Wewe maarifa, mti ambao unatamanika kwa maarifa.
Sasa angalia character za mti, kwa sababu you will know mti wa maparachichi kwa kuangalia character za parachichi.
Ndio. Ndio.
Tunauita ule ni mti wa maparachichi kwa sababu unatoa parachichi.
Parachichi ndio.
Tunauita ule mti ni mti wa maembe kwa sababu unatoa maembe. So mti uliokuwa katikati ya bustani haukuwa ni mti wa maepo, haukuwa ni ngono, kwa sababu najua wengi wanadhania ni ngono.
Maembe, yes. Ndio. Ni ngono hapana.
Haukuwa ngono, ulikuwa ni mti wenye character hizi. Kwa mti huu ulikuwa una produce haya. Unasema
Haya, jamani, hivi sijui hivi ni hivi tu hivi tunaelewana?
it is so clear. It is so clear.
Haya.
Yani
I take you haya. You wanna get high?
ule mti, sawa, ule mti ulikuwa na matunda yafuatayo.
Anasema hivi, mti ulikuwa unafaa kwa chakula, sawa? Wapendeza kwa macho.
Sikia nikwambie. Kwa hiyo huo mti unafaa kwa chakula, Mungu pia hataki.
Asema asi ngoja maliza tupate combination.
Haya, sawa, sawa, sawa.
Alafu anasema unatamanika kwa maarifa.
Wewe hivi maarifa unatoa wapi?
Anasema
Bob Marley mnamsikiliza? Ah, basi sawa sawa, basi.
Acha basi hajamaliza.
Ah, mimi nachanganya nini?
Adam leo anataka kujibu swali lake. Anasema huo mti, anasema unatamanika kwa maarifa. Anasema basi akatwaa matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Namba 7, wakafumbuliwa macho wote wawili. Sawa.
Ushapata maarifa hapo sasa, unaanza kusanuka kwamba bana, ndo tushakula ujue. Highness.
Sasa
Lakini mami pia nao tuwazingatie, wanakaa usnichi fulani hata kabla Mungu hajaturuhusu hawa.
mimi nitakwambia kitu. Tulia basi.
Sikia sasa.
Ngoja nikwambie kitu. Ule mti ulikuwa una matunda yako pale.
Ndio.
Mungu, ule mti mwanzoni ulikuwa unaitwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Na mabaya.
Sasa mti unaitwa mti wa ujuzi.
Ndio.
Mti wa maparachichi unaitwa mti wa maparachichi, mparachichi.
Mparachichi.
Kwa hiyo mti ulikuwa unaitwa mti wa ujuzi. Kwa hiyo matunda yake yanaitwa ujuzi. So it was the tree of knowledge. Yes. It was the tree of knowledge. Like the tree ambayo unaweza ukatoa medicine. Unaitwa, kuna mti unaitwa mti wa mwarobaini.
Ndio.
Ni kweli.
Upokea kama ulivyo, and don't complicate it. Yaani usitaki kutafutia ufunuo, Unaitwa hivyo hivyo, mti wa ujuzi, the tree of knowledge, but the knowledge of good and evil, not the word good and evil, mema na mabaya.
Maarifa, uchunguzi. Bad na mabaya.
So kwa nini Mungu alikuwa anataka hawa watu wasile? Au kwa nini Mungu alikuwa hataki wasile? Alikuwa hataki wasile kwa sababu God had only one side for them.
Good. Hataki kujua bad.
Good. Hakuwa anataka hawa watu wajue bad kabisa. But the tree would lead them, mti ungewapelekea wao kujua mema na mabaya. Na ndio maana ukitaka kujua madhara ya mti, angalia repercussions za kula mti. Namba 1, walipokula mti, Biblia inasema macho yao yakafumbuliwa. Alafu pili, wakajiona wako uchi. Sasa theologically, wait sir, theologically
Sasa sikujitambua hivi. Kumbuka macho yalifumbuliwa. Kumbuka hapo walikuwa wanaona huu ni mti, ni mti, ni mti, lakini yalikuwa hajafumbuka.
yanafumbuliwa. Aha. Sasa
Kwa hiyo baada ya kumoka, eti kumoka, baada ya kula hilo huo mti wakafumbuliwa macho.
you are very right. You are very right.
Yeah.
Yani your point is very right and correct.
Ndio.
And I will use your point to speak about this.
Thank you.
Kwamba hawa watu wanafunguliwa macho na mwanzoni walikuwa wanaona miti. Anaposema wanafunguliwa macho, wanafunguliwa macho gani sasa?
Kwa style hii.
Wakati unasema hivi, huyu ni Mami Baby namuona, huyu ni Kennedy namuona.
Ni kweli.
Unaposema wanafunguliwa macho, wanafunguliwa macho yapi sasa? Manake there is another eye which is not this eye, ambayo hiyo ndio inamfanya mtu ajione yeye ni nani.
Ndio. Yes.
So number 1, hawa watu walipokula matunda ya mti, number 1 walichokiona, walijiona wako uchi. Lile neno uchi theologically haizungumzii tu nakedness ya mwili, viungo.
Okay.
Lile neno uchi, number 1, when your account is empty. Kiingereza anazungumzia neno, anasema hivi, they discovered themselves that they are empty. Empty.
Empty, yeah.
Kwa hazungumzii tu swala la nguo, kwa sababu mwanzoni pia walikuwa wako uchi.
Ndio.
Kwa anapozungumza wakajiona wako uchi, sio kwamba Adam alikuwa muoni mke wake, kwa sababu Mungu alipowaumba akasema zaeni mkaongezeke. Kwa hao watu walitegemea, Mungu alitegemea hao watu watafanya mapenzi. Unaelewa eh?
Ndio.
Kwa watafanya mapenzi watapata watoto. So God expected them to have sex.
Sawa.
Right? Kwa he's not talking about sex hapa. Anazungumzia uchi mwingine hapa. Ile hali ya kujiona huna ilianzia hapa. So mwanadamu akaanza kujiona unsatisfied with life. Na hapa ndipo mchezo wa kujiona huna ulipoanzia.
Halo.
Mchezo wa kutokuwa satisfied na kile ulicho nacho ulipoanzia, kwamba kila wakati mwanadamu anajiona hatoshi, hatoshei.
Kula kwa jasho, kuzaa kwa uchungu.
Kwa hiyo utaona Adam ana kitu 1 2 3, wewe unajiona uko uchi. I wish ningekuwa na Adam. Lakini mwanzoni ningekuwa kama Adam. Mwanzoni hao watu they had satisfied life. Kwa Mungu anasema hivi, msile haya matunda kwa sababu mkila haya matunda yatawapelekea kufa.
Sasa kwa nini Mungu wa matunda asingeondoa tu kabisa ili kuondoa hizi mambo zote?
This tree was there as an act of worship. Huu mti ulikuwa hapa makusudi kabisa. Kwa sababu Mungu, kama nilivyokuambia, dunia hii Haendeshi Mungu peke yake, anaendesha pamoja na watu. Watu inatakiwa, Biblia inasema hivi, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Tunasherehekea Christmas kesho kutwa. Anasema bikira atapokea mimba, atamzaa mtoto na mtoto anaitwa Emmanuel.
Hiyo pia kuna swali hapo.
Tulia, talijibu.
Kwa nini Mungu aache wanawake wote?
Nimalize haya kwanza, andika swali lako chini.
Adamu, time yetu yenyewe imeisha hapa.
Nimalize haya kwanza. So you see, anaitwa Emmanuel, Mungu katikati ya wanadamu. So God enjoys to be among men. Mungu anaenjoy kukaa katikati ya wanadamu. Hata kipindi cha Adam alikuwa anakuja kila wakati wa upepo kupunga. So ameumba wanadamu wake na anaenjoy kukaa katikati yao.
Ndio.
Lakini hii kitu inawafanya wanakuwa wamekufa, manake they are dying in the side ambayo they are not alive. Unaonaga ile mwanangu, mnaingia mahali unasema hivi, let's make it alive, be alive man.
Tukiamshe nini?
Manake hawa watu sasa vibe ya life ikawa imekata.
Sawa.
Wanajiona watupu, wanajiona hawana. Nakedness inaanzia hapo. Hali ya kujiona mtu hana. Mtu mwingine anakunywa vidonge leo hii anakufa kwa sababu ya kujiona tu I'm lonely, sina watu, I'm empty. Lakini Mungu anataka watu siku zote waone they are enough by themselves. They are enough with him. Mimi natosha. Unataka maarifa ya nini wakati mimi nipo? Unataka maarifa wakati hawa watu, Biblia inasema hivi, alipouangalia ule mti akauona unatamanika kwa maarifa, alafu unafaa kwa chakula. Before walikuwa hawali, walikuwa wanakula. So huu mti ulimvuta huyu mama kuanza kuona kutokutosheka, kuanza kuona hatuwezi. Na ndio maana
Tupa tupa kakaangu.
Ukafungua site zote mbili, yani mabaya na
sasa wanaingia sasa kwenye ujuzi wa mema na mabaya.
Na mabaya.
Wakati mwanzoni they were depending only on God. Mti huu kwa nini Mungu aliuweka? Kwa nini asingeuondoa? Kwa nini asituondolee hili balaa?
Ndio.
Mungu ni Mungu wa kuabudiwa. Na hatumwabudu Mungu kwa kusema hivi naabudu, naabudu. Tunamwabudu Mungu kwa kufuata alichosema.
Sawa.
So God was looking for the obedience of Adam. Mungu anakaa na watu wanaotii kila anachokisema, na utii ndio imani. Mungu tunamwabudu kwa imani. Kwa hiyo kama unamwamini Mungu kwamba amesema ukila mti huu utakufa au usile mti huu, why do you go?
solo panami.
You go because you some way somehow umeacha kumwamini. Hapa kinachotokea ni kwamba Adam alichokifanya na mke wake, walifika kwenye level ya kumdoubt Mungu. Kwa hiyo lile swala la kwamba hivi Mungu amesema mkila hamtakufa, lazima hivi unasikia Kennedy anaposema hivi mkila hamtakufa, maana yake nini? Shetani alichokuwa anakifanya au nyoka alichokuwa anafanya, anawaingizia hawa watu hali ya kumdoubt Mungu. Kwa sababu jana Mungu amemwambia hivi ukila hii, sio simaanisha watu.
Ukila hii.
Ukila hiyo kama tunda.
Mungu amesema hivi ukila hii utakufa. Alafu anakuja mtu mwingine anasema hivi utakufa.
Hauta.
Maana yake doubts get in there. Unaanza kudoubt Mungu alisema, mbona Mungu aliniambia sitakufa? Kumbe sitakufa. Mbona Mungu aliniambia nitakufa?
Alafu wakala.
So doubt inapoingia, hakuna kitu ambacho, kuna mahali kwenye Biblia kwenye kitabu cha Yakobo anasema hivi, mtu yoyote mwenye doubt asidhanie kuwa atapokea chochote kutoka kwa Mungu. Manake the most grievous sin mbele za Mungu. Watu unajua watu wanasema hivi, oh, uzinzi dhambi, sijui ulevi dhambi, sijui nini dhambi.
Doubt.
Lakini there is another sin ambayo hata hao wanaonekana walokole wanaifanyaga.
Wapo.
Inaitwa the sin of doubt. Hakuna dhambi inayomuumiza Mungu kama dhambi ya kumdoubt.
Yaani yeye ndo kakuumba afu unamdoubt tena yeye.
Yani ile fact ya kumdoubt, that's what. Kwa mwingine anaweza kusema hivi, unaona kwa mfano Adam anasema hivi, wametusnitch sana sisi tusingeondoka bustanini. Lakini kila siku itwapo leo watu tunamsnitch Mungu kila siku.
Yani
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu we wake up in the morning, hata hatujui tumeamka amkaje asubuhi, lakini we are doubting that we can make it in life. Aliyekuamsha asubuhi anayo ability ya kufanya wewe win money siku hii ya leo.
For real.
Amenipa hii siku ya nini kama anajua kabisa hamna chakula changu? Kwenye sala ya baba yetu anasema hivi, utupe leo riziki yetu.
Riziki zetu.
Manake there is a bread for you every day. The problem is you are doubting him. Na unapodoubt anasema hivi, unapodoubt usidhanie kuwa utapokea chochote.
Oho. Sawa sawa.
Eti unasali, unaomba, alafu una doubt Mungu atanisikia kweli.
Kwa hiyo kinachowafanya hao watu waondoke bustanini sio tunda.
Amini.
Kinachowafanya hao watu waondoke bustanini ni ile doubt ya kusema hivi, Mungu amesema mkila mtakufa.
Doubt.
Alafu nasema hivi, kwa sababu mmemsikia. Ni sawa sawa mama yako akwambia hivi, hii kitu usifanye. Alafu anakuja mama mwingine anakuambia hivi, wewe mama yako anajua ukifanya utafanikiwa.
Kisha doubt tu.
Mama anakuja anaona ni betrayal. Hakuna dhambi ngumu duniani Wangu siku moja alikuwa ananifundisha kitu, ananiambia hakuna kitu kigumu duniani kama betrayal. Betrayal ni kitu kinachoumiza sana. Yaani usaliti ni dhambi ngumu sana kuliko dhambi nyingine zozote. Ni dhambi zinazoumiza. Sio kwamba ni dhambi kubwa. Hamna dhambi kubwa na dhambi ndogo, lakini nazungumzia dhambi inayoumiza, the painful sin.
Inazoumiza. For real.
Kwa Mungu anaona kama nyinyi mmenisnitch, yani mimi nimewaambia hiki, kwa hiyo nyinyi mnadhania mimi nawadanganya. Kwa hiyo ni sawa sawa na wewe umwambie mtu usifanye kitu fulani, alafu anafanya kwa sababu
Sasa kakaangu hapo hapo Adamu na nani walivyokula hilo tunda, si ni kweli wakaanza kuona tuko uchi, wakagundua haya sasa ndo mabaya ndo
Sema
sasa
haya.
so
walipojiona wako uchi, kilichotokea cha kwanza wakajificha. Na wakati mwanzoni they had confidence. Leo hii watu wangapi wanatakiwa watokee kwenye kufanya vitu vyao, wanajificha. Why? Because they feel we are not enough. Ile hali ya kujiona utoshei. You see?
Sasa.
Inawezekana kuna mtu sijajua kama mami, hivi mami sijaolewa.
Yeah, hajaolewa.
Inawezekana kuna mtu,
Ngoja muangalie vizuri tuka. Anaelekea hana mwaka mmoja huyu dada.
inawezekana kuna mtu anasema kabisa kwamba mimi yani naona kabisa yani huyu naweza kumuoa.
Package yangu kabisa hiyo.
Naenda kujikanyaga.
Lakini namwangalia, naona jinsi anavyokaa mahali pake. Na ndio unasikia wadada wengi, mimi ni mchungaji, so I get a lot of calls.
Amen.
Wadada wengi wanasema hivi, mimi bwana nafanya kazi kwa bidii, kwa hiyo kwa sababu nafanya kazi wanaume hawana confidence ya kuja kuni approach. You understand? There is that chaos in our society.
Kuna kaukweli, kuna kaukweli.
Kweli kabisa.
There is that chaos in our society kwamba a lot of young men wanaogopa kuwafuata wanawake ambao wanaonekana ni powerful
Kabisa.
Wana hela, viongozi.
kwenye fedha na kwenye vitu vingine. Viongozi, you understand? Unajua ni kwa sababu gani? Ni ile hali ya kujiona, ni ile ile dhambi ya Adamu. Sasa ile inaondoka siku mtu anapo sasa mpokea Yesu. Unapompokea Yesu anakufanya uwe complete.
Ukimwamini Mungu umemaliza.
Anakucomplete. Maana yake completion yako haitokani na what you can do. Completion yako haitokani na hesabu zako na akili zako. Completion yako inatokana na ile imani ulionayo kwa Mungu kwamba I can make it. I
Ndio.
Uko sahihi kabisa.
can do it. I can do it. So I'm going to marry that woman. Mimi mke wangu kwa mfano, she was very intelligent darasani. Alikuwa anasoma Mzumbe, mimi nilikuwa nasoma SUA. Very bright woman. Na ulikuwa ni ngumu kumapproach. You understand? Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa amejiweka maeneo fulani, lakini mimi I wanted to marry something brainy. Yaani nilikuwa nataka kuoa kitu fulani ambacho ni akili nyingi kuliko mimi.
Beauty and brain, eh?
Umeelewa eh? Sasa ni wakati nina nipata.
Kama mimi tu hatutofautiani.
So sema pastor, hii time ni
Yeah.
Muda umetuacha.
amplifier.
Ngoja nikusaidie kakangu.
Wanataka kunitoa roho, unaona wameingia kwa.